Lakini wateja wetu wajue wasipokuwa part ya hichi kitu mambo gani wanayakosa. Na hapa tumezungumza ligi hizi tatu, hatujazungumza ligi nyingine kubwa sana ambayo ni Champions League. Siku ya Champions League final dunia nzima huwa inasimama kumwangalia bingwa huyu wa Europe. Mara nyingi Champions League inafananishwa na the Super Bowl. Kwa wale ambao wanafuatilia NFL, siku ya Super Bowl kule Marekani, ambao wao kwa sababu sio sana watu wa soka, wao ile ya kwao ni football, wanaamini ile ndio fainali ya dunia, lakini ukubwa wake unalinganishwa ule ukubwa wa Super Bowl pamoja na final ya Champions League. Lakini zaidi ya hapo, of course, kuna Europa League. Europa League nayo imejijengea nafasi kubwa sana kwa sababu hizi timu zote za Europe kwanza zinataka kushinda mataji kwenye ligi zao, lakini baada ya kushinda kwenye ligi zao, kama zikikosa, zinapambana kwenye hizi ligi zote hizi ziwe ni wamoja kati ya zile timu ambazo zina qualify kwenda kucheza kwenye Champions League. Na kuna sababu kubwa, sababu kubwa kwa sababu ndio mashindano makubwa, sababu kubwa kwa sababu yanaangaliwa na watu wengi duniani, lakini sababu nyingine kubwa sana ni swala la kipato. Hizi timu zinasajili wachezaji wakubwa sana duniani na wanawalipa mshahara mkubwa sana. Hela zao zinatoka kwenye hizi rights wanapo qualify, lakini hela zao pia zinatoka sasa ndio kwenye kina DStv ambao wanalipa zile rights. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa timu kufanya vizuri ili waweze kushinda kombe au kuqualify kwenda kucheza Champions League, au kwa sababu hiyo hiyo wa qualify kwenda kucheza Europa League. Ndio maana Europa League bado ni mashindano makubwa sana. Kwa hiyo kwa leo tumewaita kwanza kuwaambia kwamba tunazindua kampeni yetu. Kwa hiyo mtasikia kelele nyingi sana tukizungumza kuhusu Mbungi bumper to bumper, na tunawaambia watu wetu kwamba wakitaka kuona hizi ligi zote hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kuonyesha. Kwa kama tulivyosema kwenye Euro kwamba ukisikia mtu anakuambia tutaonyesha Euro, tukasema wewe muulize utaonyesha mechi ngapi? Sasa na ligi hizi zote ukimsikia mtu anakuambia, kwanza ukimsikia mtu anakuambia anaonyesha hizi ligi zote, una haki ya kumwambia wewe ni muongo. Tena ikibidi fanya naye kubeti ili ule hela yake. Kwa leo tumekuja hapa kulisema hili, lakini nitaka pia nifungue kidogo kwa sababu unaweza ukaona 64 pale ukasema la, sasa kwa hiyo mimi ambaye wapungufu itakuwaje? Sasa kwa yule ambaye anataka kuona hivi vyote hivyo kama tulivyosema, kwa maana mechi 380, 380, 380 ya hizo ligi zote, anaweza kulipa kifurushi kile. Lakini kifurushi chetu cha bomba ambacho kinapendwa na watu wengi, shilingi 25,000, mtu atapata mechi mbili kila wiki za EPL, atapata mechi za La Liga na atapata mbili tena za Serie A kila wiki. Mtu ambaye atalipa kifurushi chetu tunaita shangwe cha family, yeye atapata mechi zote 380 za La Liga, atapata mechi 380 zote za Serie A na atapata on average mechi mbili kila wiki za Premier League, wakati msimu wa Europe haujaanza, ikiwa na maana wakati Champions League na Europa haijaanza. Lakini Champions League na Europa zikianza, atapata pia game ya Europa na game ya Champions League kila wiki. Kwa tulichoangalia ni kwamba tumetaka kila mtu kuanzia yule mtu wa kifurushi cha chini kabisa mpaka mtu wa kifurushi cha juu, wote waweze kuenjoy hii Mbungi bumper to bumper, wasikose. Na tunaamini kabisa ligi ya mwaka huu au ligi za mwaka huu zitakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu kwanza tumeshaanza kuona dalili ya jinsi ambavyo Watu wanajipanga kwenye signing mpya. Swali, je, Guardiola ataendeleza ubabe? Arsenal tunajua walikuwa very close na wametaniwa sana jamaa zangu kwamba wao waga wanaanza vizuri wanapanda mpaka juu, lakini inafika wakati Arsenal mechi ya mwisho Champions League ilikuwa tarehe 1 mwezi Juni, asante. Mwezi Juni tukaingia kwenye Euros ambazo zinakwenda nazo mpaka tarehe 14 siku ya fainali ambayo tunategemea England atatangazwa bingwa. Hatutoishia hapo. Immediately kuna Olympics. Olympics zinakuja zina football. Na football ina timu nzuri sana. Kule ndani kuna Morocco, kuna Egypt, kuna Argentina. Kwa hiyo pia kutakuwa na football kwenye Olympics. Lakini vile vile mwezi wa 8 utakapoanza tu ligi zile zote za Ulaya zinaanza. Na ndio maana siku ya leo kwa kifupi Global samahani. Ndio maana siku ya leo tunazindua kampeni yetu ambayo tumeita Mbungi Bumper to Bumper, kwa sababu kama unavyoona tumemaliza Champions League tarehe 1, immediately tumekwenda kwenye Euro, na Euro imekuwa ni back to back football, back to back football. Tunamaliza tutakwenda kwenye Olympics. Hatujatulia hapo hapo, tunaingia kwenye msimu mpya sasa. Kwa hiyo ndio maana tukasema hapana, tuambizane mapema, watu wajue mapema, wajipange mapema, kusiwe kuna kisingizio wakati ligi zitaanza. Sasa labda nijaribu tu kusema kwa nini ni big deal. Kwa wale wanaofahamu bila kubisha, ligi kubwa ya Ulaya ni the English Premier League. Ligi hii ilianzishwa mwaka 1992. Mechi ya kwanza ilichezwa 15th August. Of course hii ni baada ya kubadilisha ule mfumo. Zamani walikuwa wanaita nini maestro? Daraja la kwanza, First Division. Wakabadilisha wakaleta Premier League. Of course na sisi kama wakoloni tumeiga hivyo hivyo. Na timu ambayo inaongoza kwa kuchukua makombe pale kwenye kipindi hichi cha Premier League sio nyingine bali ni Manchester United. Wale wa Manchester United pigeni kelele basi kidogo. Wakifuatiwa na Chelsea. Manchester United wana makombe 15. 13 actually, 13. Chelsea wana matano, Manchester City 4, Arsenal wana 3, Blackburn Rovers kipindi cha kina Alan Shearer kile walichukua 1, Leicester City walichukua 1, na timu la dunia Liverpool nao lilichukua 1. Mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli kwenye Premier League all time mpaka sasa sio mwingine bali ni Alan Shearer. Yeye kwa kipindi chake alifunga magoli 260. Anayemfuatia kwa karibu ni Wayne Rooney, ana magoli 208. Lakini fact nyingine ambayo ni muhimu kuijua kwenye ligi hii pendwa, Manchester City ndio wanaongoza kwa kushinda msimu wakikusanya pointi nyingi. Wao kwenye ushindi wao wa 2017-2018 walichukua ubingwa na pointi 100. Sasa basi, fact nyingine ambayo hii ndio muhimu zaidi, kwa nini tunaongea leo ili watu wajue na tukawataarifu. Hii ndio ligi ambayo inaangaliwa na watu wengi zaidi duniani. Kuna makampuni kama SuperSport 212 duniani ambayo Yanaonyesha mechi live za Premier League zote bila kukosa hata moja. Yaani kwa wakati mmoja, nafikiri unakumbuka nilisema Euro ile ya Portugal na France, ambapo Portugal ilimfunga France nyumbani, ilikuwa na audience ya watu milioni 600 kwa wakati mmoja wanaangalia. Premier League kwenye hizi territory zote ambazo zinaonyesha watu milioni 643 duniani wanaangalia kwa wakati mmoja. Lakini potential TV audience, yani idadi ya watu wanaoangalia kila siku duniani ni 4.7 billion, bilioni 4 na milioni 700, karibia 5 billion. Population ya dunia kwa kumbukumbu yangu ya mwisho nafikiri tunakaribia bilioni 9. Sasa kama bilioni 5 wanaangalia mpira, ina maana ni zaidi ya nusu ya dunia wanaangalia Premier League. Sijaongelea Serie A wala La Liga. Hiyo ni Premier League peke yake. You can tell kwa kiasi kikubwa watu wanapenda Premier League, na ndio maana ni ligi kubwa duniani. Na ndio hapa nawashangaa wale ambao hawamuipendi England kama mimi. Mechi zinazochezwa kwenye Premier League kwa wale ambao watabahatika kuwa na DStv sasa.